السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي جعل قصص الأنبياء والمرسلين والصالحين عبرة لأولي الألباب. أما بعد، baada ya kumshukuru tabaraka wa taala na kumtakia rehma za ziada kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tupo wote ndani ya ZVP Online TV, tupo katika kuelezea kisa cha Said bin Amir al-Jumahi, na leo tutaelezea sehemu ya pili kwa wale ambao ni wenye kutafuta elimu na kufahamu masala ya visa vya maswahaba. Basi kitabu ambacho tunakitumia cha Suwaru min Hayati Sahaba ni miongoni mwa vitabu bora mno katika kuwafahamu maswahaba hawa wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah kama alivyotujalia, tulielezea sehemu ya kisa cha Anas bin Malik na tupo katika sehemu ya kisa cha Said bin Amir al-Jumahi, na tumeona Said bin Amir al-Jumahi ameshuhudia wakati bado hajawa Muislam kifo cha mmoja wa sahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anayeitwa Khubayb bin Adiyi. Makuraishi wakawa wanamuua na kumkata katika mwili wake kipande baada ya kipande, kiungo baada ya kiungo. Tukio hili baada ya kutokea, adat Quraishun ila Makka, Makuraish baada ya kufanya tukio hili baya kwa mmoja wa sahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walirejea katika mji wa Makka. Wanasiyat fi zahmati al-ahdath al-jisab, na wakasahau tukio hili ambalo ni kubwa lenye kuwa na msongamano wa watu la Khubayb bin Adi wa masra'ahu, na kifo chake. Lakini alfata al-yafi', lakini huyu kijana ambaye yupo karibu na kubaleghe, Said bin Amir al-Jumahi, ambaye leo tunamuelezea historia yake, lam yaghib Khubayb an khatirihi lahdhatan, hakuondoka huyu Khubayb katika akili yake hata kidogo, kwani kana yarahu fi hulmihi, alikuwa anamuona katika njozi zake, idha nama, pale ambapo analala, wayanamu bikhiyalihi, na anamuona katika akili yake, wa huwa mustayqidh, na yeye akiwa yupo macho hakulala, wayamthulu amamahu, na akawa anajitokeza mbele yake, wa huwa yusalli rak'ataihi, ilhali akiwa Khubaibi anaziswali rakaa zake mbili, alhadiyataini almutmainnatayn, ambazo zilikuwa ni tulivu mno. Kama inavyokuwa tunasema baadhi ya watu, kuna wakati mtu huwa huona au huhisi kuwa kuna kivuli anakiona katika macho yake kutokana na tukio fulani na tukio fulani. Hii ilimpelekea Said bin Amir al-Jumahi kwa lile tukio la kuuawa kipenzi cha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, likawa tukio hili haliondoki ndani ya akili yake, akawa anamuona akiwa macho, anamuona akilala, anajitokeza pale ambapo anafanya shughuli zake, ilhali akiwa anaziswali zile swala zake mbili, rakaa zake mbili alizoomba aswali, amama khashabati sulbi, mbele ya ubao wa kusulubiwa. Wayasma'u ranina sautihi, na akawa anazisikia minong'ono ya sauti yake, fi udhnaihi, ndani ya masikio yake. Wa huwa yad'u ala Quraish, ilhali akiwaombea mabaya zidi ya Makuraishi. Fayakhsha, na yeye akawa anahofia, antasaqahu sa'iqa, kudondokewa na kimondo, au takhirra alaihi sakhra, au kudondokewa na yeye jiwe, minas samai, Kutoka juu. Akawa ni mwenye wasiwasi mno, akawa ni mwenye kuhofia kutokana na tukio hili. Lakini baada ya hili tukio lilimfundisha baadhi ya mambo kijana huyu Said bin Amir al-Jumahi kutokana na hili tukio la kuuawa mmoja katika sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma inna Khubayban, kisha huyu Khubayb bin Adi allama Sa'idan, alimfunza baadhi ya mambo Said, ma lam yakun ya'lam min qabl, ambayo alikuwa hayajui kabla ya hapo. Allamahu anna alhayata alhaqa, alimfunza hakika uhai wa kweli, aqidatan wa jihadun fi sabili alaqida, alimfundisha hakika uhai wa kweli ni aqida, ni kumwamini Allah tabaraka wa taala, uhai ambao ni wenye kubaki, wenye kudumu, uhai wa akhera ni kumwamini Allah tabaraka wa taala. Wa jihadun fi sabili alaqida, na watu kufanya jihada, kufanya jitihadi katika hii njia ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, hatta almaut, mpaka kufa, kama Allah tabaraka wa taala anapomwambia mtume wake, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, na muabudie Mola wako mpaka kifo kitakapo kuondoa katika hii dunia. Wa'allamahu aidan, na Khubayb alimfundisha Said katika tukio lake la kuuawa, anna al-iman ar-rasikha, hakika imani iliyokita ndani ya akili, yafalu al-aajib, inafanya mambo ya ajabu mno, wayasna'u al-mu'jizati, na inafanya miujiza mbalimbali. Wa'allamahu amran akhar, na akamfunza jambo jingine, huwa anna ar-rajula alladhi, hakika huyu mtu ambaye yuhibbuhu ashabuhu, watu wake wanampenda, kullu hadha alhub, mapenzi yote haya, innama huwa nabiyyun muayyadun minas samaa, hakika si vinginevyo huyu ni mtume ambaye anatiliwa nguvu kutoka mbinguni. Haya ni baadhi ya mafunzo ambayo kijana huyu Said bin Amir aliyapata wakati ambapo yupo katika kulishuhudia tukio la mmoja wa sahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuwa anauawa na Makuraish. Akawa baada ya tukio lile kuna mambo amejifunza, na miongoni mwa mambo hayo alijifunza ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuna la kulisema isipokuwa ni mtume ambaye hutiliwa nguvu kutoka mbinguni kwa Allah tabaraka wa taala, kwani watu wanampenda mapenzi ambayo wapo tayari kutoa nafsi zao, kutoa mali yao, kutoa kila hali ambayo Uislamu unahitajia, lakini lengo ni kumridhisha Allah tabaraka wa taala na kumfata mtume wake alayhi salatu wassalam. Wakafahamu ya kwamba huyu ni mtume ambaye anatiliwa nguvu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Inda dhalik, wakati huu, sharaha Allahu sadra Said bin Amir ila alislam, Allah akakifungua na akakifanyia wepesi kifua cha Said bin Amir kuukubali Uislamu. Faqama fi mala'in minan nas, akasimama katika jopo la watu. Wa a'lana bara'atahu, na akatangaza kujivua kwake, min athami Quraishin, kutokana na madhambi wanayoyatenda Makuraish, wa auzariha, na ile mizigo mbalimbali ambayo Makuraishi wamejitweka. Wa khal'ahu liasnamiha, na akatangaza kujivua na masanamu ambayo Makuraishi wanayaabudia, wa authaniha, na vile ambavyo wanaviabudia kinyume na Allah tabaraka wa taala, wa dukhulahu fi dinillah, na akatangaza katika kuingia ndani ya dini ya Allah, dini ya Kiislam, dini ambayo ndiyo inafundisha ustaarabu wa wanadamu, dini ambayo Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama hatoikubali dini nyingine isipokuwa dini ya Kiislam. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie miongoni wa wale ambao ni wenye kufa wakiwa ni Waislamu. Baada ya tukio hili, Hajara Said bin Amir ila al-Madina, Said akahama na akaelekea Madina. Walazima Rasulullah salawatullahi alayhi, na akaambatana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Washahida ma'ahu Khaybara, na akawa ni mwenye kushuhudia pamoja na Mtume vita ya Khaybar. Wama ba'daha min alghazawat, na vita ambavyo vilifata baada ya vita ya Khaybar. Yote haya ni kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na kwa ajili ya mtume wake na kwa ajili tu yeye awe ni mwenye kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala, siku ambayo haina salama isipokuwa yule ambaye atafika mbele ya Allah akiwa na moyo uliosalimika. Walamma intaqala an-nabiyyu al-karim ila jiwari rabbih, wakati Allah tabaraka wakati Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipofariki katika ulimwengu huu na kuelekea katika ulimwengu wa akhera, wa huwa radhin anhu, na akiwa mtume yupo radhi na kijana huyu Said bin Amir, baada ya yale yote yaliyopita, dhalla min ba'dihi, aliendelea Said bin Amir kuwa baada ya kuondoka mtume saifan maslula, ni panga ambayo yenye kunolewa, fi aidi khalifatihi, mbele ya makhalifa wake wawili Abi Bakar wa Umar, mbele ya khalifa Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Akawa ni nguzo muhimu katika utawala wa Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq na katika utawala wa Umar bin Khattab. Asha mathalan faridan fadha, akawa ni mwenye kuishi kwa mfano wa kipekee lilmu'min, kwa muumini ambaye, kwa muislamu ambaye, alladhi ishtara al-akhirata bidunya, ambaye ameinunua dunia, ameinunua akhera kwa ajili ya dunia. Akawa ni mwenye kufanya kazi, ni mwenye kumwabudia Mola wake na ni mwenye kutekeleza yale ambayo yote Allah tabaraka wa taala ameamrisha ili tu awe ni mwenye kuridhiwa. Kwa hiyo aliinunua akhera kwa kuitumikia dunia, yani dunia yake akawa yeye anamwabudia Allah tabaraka wa taala. Wa athara mardati llah, na akapendelea zaidi radhi za Allah tabaraka wa taala ala sairi raghabati nafsi, juu ya vyote vyenye kupendwa na nafsi, wa shahawati aljasad, na vyenye kutamaniwa na mwili. Kwa hiyo kijana huyu Said bin Amir al-Jumahi, tukiwa tunaiendeleza historia yake, historia ambayo kwetu sisi inakuwa ni ibra na ni mazingatio kwa wale ambao wapo ndani ya hii dunia na wapo ndani ya Uislamu katika kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Kijana huyu baada ya kuwa Muislamu akawa ni Muislamu mzuri, akawa ni kijana ambaye ni wa mfano wa watu kumuiga, wa watu kuona maisha gani yeye ameishi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kama tulivyosema, asha mathalan faridan fadha, alikuwa ni mfano wa kipekee lilmu'min, kwa muumini yoyote yule ambaye atakuwa yupo radhi kumkubali Allah tabaraka wa taala na kumfadhilisha Allah tabaraka wa taala ili tu apate zile radhi za Allah tabaraka wa taala. Wa kana khalifata rasulillah, na walikuwa hawa makhalifa wawili Abi Bakar na Umar, makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaarifani li Said bin Amir sidqahu, walikuwa wanaufahamu ukweli wa Said bin Amir, wa taqwahu, na uchamungu wake. Wayastami'ani ila nushihi, na wakawa wanazisikiliza nasaha zake ambazo anazitoa kwa wao. Wayusikhani ila qawlihi, na wakawa wanazitegemea kauli ambazo anaziongea Said bin Amir al-Jumahi, kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu ambaye haongei isipokuwa haki. Wadakhala ala Umar bin Khattab fi awwal khilafatihi. Tukileta mifano ambayo Said bin Amir alikuwa ni mwenye kusikilizwa hoja zake, kauli zake na makhalifa hawa wa Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam siku moja aliingia katika utawala wa Umar bin Khattab, faqala, akasema Said, ya Umar, ewe Umar, usika an takhsha Allah, ninakuhusia Umar umuogope Allah, fi nnas, katika watu. Ninakuomba umuogope Allah katika masala ya watu. Wala takhsha nnasa, na wala usiwahofie watu, fillah, katika suala la Allah. Kuna watu huwa wanaogopa zaidi wanadamu wenzao kuliko vile ambavyo wanamuogopa Allah tabaraka wa taala, kama Allah anavyosema, wa minan nasi, na wapo miongoni mwa watu, wapo miongoni mwa watu, wapo miongoni mwa watu, sisi wanadamu wanawapenda viumbe zaidi kuliko vile ambavyo Allah tabaraka wa taala anahitajia apendwe na viumbe na waja wake. Kwa hiyo Umar anapata nasaha hizi, achane na kuwahofia watu, kumwangalia huyu ni nani, huyu ni nani, bali anahitajika kwanza amwangalie Allah tabaraka wa taala katika masala ya watu. Wa alla yukhalifa qawluka, na ninakuhusia Umar, isiende kinyume kauli yako, fi'lika, na kitendo chako. Yani unapoongea kitendo chako kifate kauli yako, isiendane kinyume. Fa inna khaira alqawli, kwani kauli zilizokuwa bora, ma saddaqahu alfi'la, ni zile zenye kusadikishwa na vitendo. Kwa hiyo Umar bin Khattab, mimi kama mtumishi wako ninakupa nasaha hizi. Ya Umar, ewe Umar, aqim wajhak, uelekeze uso wako, liman wallaka Allahu amrahu, kwa yule ambaye Allah amekutawalishia wewe jambo lake, min baidi almuslimina wa qaribihim, katika wale Waislamu wa mbali na wa karibu. Wa ahibbu lahum, na wapendelee wao, ma tuhibbu linafsika, kile ambacho unajipendelea wewe mwenyewe, wa ahli baitika, na yale ambayo unawapendelea watu wa nyumbani mwako, basi na Waislamu wapendelee namna hivyo hivyo. Wakraha lahum, nachukia kwa ajili ya Waislamu, ma takrahu linafsika, kile ambacho wewe mwenyewe unajichukia hukipendi, pia kwa Waislamu usipende kiwapate. Wa ahli baitika, na kile ambacho unachukia wewe watu wako wakipate, basi na Waislamu chukia hivyo hivyo, ewe Umar. Wakhudhil ghamarati, na ingia katika mikondo ya haki, ingia katika haki Umar. Wala takhaf fillah, na wala usimwogope yoyote katika suala la Allah, laumata laim, lawama za mwenye kulaumu, usimhofie yoyote. Wewe shikilia haki ambayo Allah tabaraka wa taala daima anaitangaza, na wewe itangaze. Faqala Umar, baada ya maneno haya Sayyidina Umar akasema, waman yastati'u dhalika ya Sa'id, na ni nani anaweza kuyafanya haya yote ewe Said? Nani katika sisi anaweza akayafanya haya yote uliyoyasema? Faqal, Saidi akamwambia Umar, yastati'uhu rajulun mithlak, anaweza kuyatenda haya na kuyafanya mtu mfano wako. Mimman wallahumullahu amra ummati Muhammad, miongoni mwa yule ambaye Allah amemtawalisha kuongoza ummati Muhammad, anaweza kuyafanya haya. Ikiwa wewe ni kiongozi, unaongoza familia yako, familia yako itendee haki. Ikiwa wewe ni mwenyekiti, basi uwenyekiti wako umetawalishwa na Allah tabaraka wa taala, wale unaoongoza wafanyie haki. Ikiwa wewe ni imamu, basi uimamu wako wale unaowaongoza wafanyie haki. Na ikiwa wewe upo katika uongozi wowote, ndani ya uongozi wako tenda haki, wala usimdhulumu yoyote. Yastati'uhu rajulun mithlak, anayaweza kuyatenda mambo haya yote mtu mfano wako. Mimma wallahumullah, miongoni mwa wale ambao Allah amewapa utawala, amra ummati Muhammad, Katika dini ya ummati Muhammad. Walaisa bainahu wa baina Allahi ahadun, na hakuna kati yake mtu huyu na kati ya Allah tabaraka wa taala yoyote. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie miongoni mwa wale ambao wanazisikiliza kauli na kuzifata zile ambazo ni bora. Tumwombe Allah tabaraka wa taala ibada zetu ziwe ni zenye kukubalika. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atudumishe katika ibada. Tumwombe Allah tabaraka wa taala maisha haya maswahaba yawe sisi ndio maisha yetu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atufishe tukiwa ni Waislamu. Na tupo katika kuelezea visa hivi biidhnillahi taala, pale tutakapopata wasa mwingine tutaelezea sehemu ya tatu katika kisa cha Said bin Amir al-Jumahi, ili iwe ni ibra kwetu sisi katika kuwafata hawa waja wema waliopita. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.